Mmechoka au bado? Tuendelee ama tuendelee sana? Alright, yuko mtumishi mwingine wa Mungu, ukimwona mwili wake unaweza usielewe vile vitu vikubwa ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Mtumishi huyu ana kamwili kadogo kadogo tu, lakini Mungu ndani ameshaenesha mavitu ya kutosha kwa ajili yetu jioni ya leo. Yale makofi kama bado yako jirani, nisaidie kuyaweka pamoja, alafu piga ya kutosha wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu, mnenaji mwingine anaitwa MC Munga. Ladies and gentlemen, ongeza hayo makofi hayatoshi kwa MC Munga anapo.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi askofu pamoja na ninyi waumini wote, leo tumezua kizaazaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema, "Hi, jamani, inawezekanaje mtu kishakuwa MC na comedian, final point unakuwa mchekeshaji?" Jamani, kama ni hivyo Watanzania tutafika mbinguni tumechoka sana. Kitu ambacho sio kweli. Nitawaeleza kitu kimoja na leo nitahubiri. Maandiko ya Mungu yenyewe yanasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. I'll tell you that. Hiyo ilikuwa ina maana Mungu mwenyewe anajua watu wake kabisa. Hawa ni Watanzania wana attributes fulani. Hawa ni Wakenya wana attributes fulani. Hawa ni Waganda wana vitu vyao fulani. Usimtegemee mwanadamu at any point, especially Mtanzania. Unajua unamsikiliza Mtanzania. Ukimsikiliza Mtanzania hutakaa ufanikiwe. Hata kama unataka kujiua. Kwani nani amesikia kuna mtu amejiua hivi juzi kati akafanikiwa? Wabongo. Sababu ujue Tanzania hapo unaweza ukapanda gorofa labda ya 10 Uhuru Heights. Ukisema unatafuta ushauri, umepanda gorofa ya 10 unataka kujiua. Uko hapa kabisa on the tip. Huko wanapandaga mtumishi. Niulize kwanza. Ah, sawa. Huko gorofa ya 10 Uhuru Heights pale on the tip kabisa, unataka kujiua. I'm killing myself. I'm going down. Watanzania huku chini wanakubembeleza, wanakulilia, unawategemea. Hamna, usifanye hivyo bro. Usijiue, usijiue. Unabembelezeka, unadanganyika, unashuka mpaka chini. Watanzania hao wanakupiga mpaka wanakuua. Nchi ngumu hii. Kwa sababu unajua unasema, pasta wako na kanisa lako ndio litakupeleka mbinguni. Mimi ni Mkristo wa kusali, sio mlokole sana, lakini Mkristo. Na najua kabisa kanisa na mchungaji havikupeleki mbinguni, ni daraja tu. Matendo yako ndio yanakupeleka mbinguni. Huo ndio ukweli. Sasa wewe umeshawahi kuimagine unafika siku ya mwisho ile kabisa, siku ya hukumu. Tunafika mbinguni getini pale, kwa ndani unamwona pasta wako amepigishwa magoti. Anaita mvua. Wanapita malaika wanampiga singi. Wewe tulikwambia. Wewe. Wewe. Agent. Tutende tu mema jamani. Ukitenda mema yuko guaranteed utaenda mbinguni. Sababu of course things have changed. Sisi tunafurahia sasa hivi maendeleo ya science na teknolojia and everything and everything. Yeah, mimi na imagine tu, na imagine kwamba science na teknolojia ujue haijakuwa duniani tu peke yake. Hata mbinguni science na teknolojia imekuwa. Yaani sasa hivi baba mwenyewe haangalii dunia tena kutokea juu hivi. Kwamba anaangalia matendo yote. Hawa wanazini, hawa wameiba, hawa sio kutokea juu tena. Sasa hivi mzee anaweza kuwa na device. Ana swipe tu dhambi zako anaona. Huyu ni mwizi. Picha linaanza unakuta una dhambi na views nyingi. Mungu mwenyewe anaamua kuingia kwenye profile yako. Pale anakuta dhambi zako zote zimepostiwa. Huyu unakuwa una dhambi amazing, anaamua kumforwardia Yesu. Mwanangu, umeiona hiyo dhambi? Yesu anaforwardiwa dhambi, mwanangu umeiona hiyo dhambi interesting, mpaka Yesu mwenyewe anasema Yesu wangu. And to that fact, inawezekana mtu wangu unatenda dhambi kiasi kwamba hata siku haupo, umelala tu Alhamisi nyumbani. Dhambi zako ni nyingi kiasi kwamba malaika wana dhambi ya kupost TBT. Hii TBT Alhamisi. Bwana. Mimi binafsi ni Mkatoliki na kuna nyimbo ya Kikatoliki inasema mchanganyo Bwana Yesu amekata, mchanganyo, mchanganyo Bwana Yesu amekata, uzinzi Kidogo unaweka kanisani napo umo umo, uchawi kidogo unafanya kanisani napo. Hiyo sasa ujue hapo ni mchanganyo. Umchanganye Mungu, unajichanganya wewe mwenyewe. Yaani hapo tu unajipiga hivi. Na hiyo nitakwambia kuchanganya vitu ni hatari. At one point in life, tulipokuwa shule, soma sasa kuna vikundi vya maombi, kuna TYCS, kuna CASFETA, kuna UKWATA, kuna ASA. Unajua vikundi vya maombi kila kimoja kina attributes zake. Watu wa CASFETA ni watu wanasali, wanaanza kwa kusifu na kuabudu, wanafunga macho na wanajulikana. Sasa usichanganye mambo kama wewe ni mtu wa kanisa. Mimi siku moja bwana nikasema, leo mimi nitaingia zangu CASFETA, kwani vipi? Nikaenda CASFETA, niko mimi na marafiki zangu, kundi langu fulani. Sasa mimi, James Michael Kidi na Godfrey Swai hapa. Tumeingia katika maombi, tunasali. Mfunga macho. Baba, katika mitihani hii tafadhali Mungu wangu tujalie tuweze kufaulu. Nje akawa anapita discipline master. Akapita, akasikia watu ndani wanasali. Aha. Akaingia, ni shule ya dini. Kuna vitu hamruhusiwi kuwa navyo. Kuingia tuko katikati ya maombi, kuna uwepo. Baba utusaidie mitihani hii. Akauliza tu, nyie hiyo pakti ya kinga hapo chini ni ya nani? Hicho ni kitu amazing, hata nyinyi wenyewe mnashangaa. Mimi na wenzangu tukafungua macho. Ha! Lakini kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Godfrey Swai. Godfrey akabaki kwenye maombi, Baba katika mitihani hii utujalie sana. Lakini ukimwangalia Godfrey vizuri anajisearch. Tusaidie. Wapendwa katika Kristo, muwe na wakati mzuri na watakia usiku mwema na wapenda ukoo.
Hayatoshi, hayo makofi hayatoshi kwa MC Munga.
Chomoza, a hub of hope.